Usiku wa Februari 1 ya mwaka wa 2020 kuna video clip ambayo imeonekana kuvuja kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kuna watu ambao wapo by the way kwenye usafiri, na huo usafiri unaonekana kuwa ni gari ambayo alikuwemo star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na of course ni gari ambayo inaonekana na ile plate number yake ya Platnumz Diamonds. Kama unakumbuka pia ni moja kati ya washikaji ambao wao wali registers kwa maana kwa watu wa TRA S awe ana ile own plate number, kwa maana ya plate number binafsi ile ya Diamond Platnumz ambayo sasa hivi inalipiwa kwa shilingi milioni 10 kwa mwaka. Kwa hiyo Platnumz ni moja kati ya washikaji ambao wanaendelea kuenjoy life yao katika eneo hilo. Sasa katika sehemu ya usafiri huo wa gari ambao ulikuwepo, kuna mshikaji ambaye anasikika katika video clip hiyo akionekana kupeleka shangwe la kiwango cha juu kabisa kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kama sehemu ya kuendelea kufurahia pengine sehemu ya kazi za sanaa ambazo anazifanya. Sasa speaking on that, katika sehemu ya movement hiyo, wakati hiyo gari ikiendelea kuzunguka, kupiga misele, kufanyaje, huyo mshikaji akawa anaendelea zaidi kukaa karibu na Diamond, though kumfuatilia Diamond kwenye ndinga yake. Umeona, ikafikia time mshikaji anachungulia ili kujua ndani ya ndinga kuna nini. Umeona, kwa maana kwenye gari pengine yumo Diamond peke yake ama kuna mtu mwingine ambaye atakuwa yumo pia katika eneo hilo. Yes, baada ya research ya hapa na pale, mshikaji akamuona Hamissa Mobetto ndani ya nyumba. Pap, pap, pap. Umenifahamu vizuri eh? Then jamaa si aka comment akasema Hamisa, kama ambavyo unasikia kwenye hiyo video clip, akionekana kumtaja Hamissa Mobetto kama sehemu ya watu ambao walikuwemo katika ndinga ya Diamond Platnumz. Maana yake ni kwamba of course hii ni linkage nyingine ya kigaidi kabisa ambayo inawaunganisha tena Diamond Platnumz pamoja na Hamissa Mobetto, kwa sababu mshikaji amefikia hatua ya kusema it means a lot, yani kuna vitu vingi sana ambayo inaongea. Na baada ya yeye kuzungumza hivyo katika video, kwa mujibu wa video namna ambavyo inaonyesha, inaonekana mshikaji kama akaondosha gari hivi kwa haraka. Nafikiri ni kwa sababu ya yeye kushindwa kutaka watu wengine waweze kufahamu what is going down, ama kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika ndani ya gari yake. Lakini baada ya situation hii hapo, watu kuonekana kama wamemshtukia hivi, akaona oho, hapa palishakuwa balaa. Kwa hiyo ikabidi amshe ndinga yake mapema, then akaamsha na kuweza kusogea katika mitaa mingine mbele. Though ukisikiliza vizuri hiyo video clip utaona pia namna gani ambavyo inaongea na namna gani ambavyo inaweza ikawa inaakisi uhalisia katika mazingira ya uwepo wa Hamissa Mobetto ndani ya ndinga ya Diamond Platnumz. Fans wake baadhi yao wa Hamissa Mobetto wao wanasema kwamba furaha ya Hamissa Mobetto ni kuangalia namna gani ambavyo anaendelea kufurahia maisha akiwa na star huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Diamond Platnumz. By the way, watu wanasema kwamba hiyo ilikuwa ni TBT ya mwaka 2016. Umeona bana, watu wengine hawaamini kama hiyo ni sehemu ya situation ambayo imemrejesha right now Hamisa kwa Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba it was TBT ya mwaka 2016. So jamaa kama anatafuta drama tu, ambapo watu wanasema wengine it's like kama drama tu za kuendelea kutengeneza tension kwamba what is coming around katika sehemu ya kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa. Siku za hivi karibuni, dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Esma Khan, Esma Platnumz, amekuwa ni miongoni mwa dada ambao wameanza kurejesha ushikaji wao pamoja na mwanadada Hamissa Mobetto katika sehemu ya movement ambazo tumekuwa tunazishuhudia kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kupitia page ya Sunset Africa, Hamissa Mobetto alipokuwa live akishare some experience na fans wake, miongoni mwa fans ambao walionekana kuweza kutokeza pale ni pamoja na dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Esma Khan, Esma Platnumz, katika sehemu ya kile ambacho yeye alikuwa ameenda kushow love kwa ajili ya kuweza kusupport harakati za Hamissa Mobetto. Kama utakumbuka ni huyu huyu Esma Platnumz ambaye walionekana kuweza kumind sana Hamissa Mobetto back on the day baada ya video clip au audio clip zile kuvuja zikionyesha kuwa Hamisa alikuwa na lengo la kwenda kwa mganga wa kienyeji, yani Sangoma, kwa ajili ya kuweza kuiroga familia ya star huyo wa muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia Diamond Platnumz. Zile audio clips zilienda viral sana, ikafikia hadi hatua Diamond akatoa kauli kuhusiana na kuonesha kutofurahishwa katika sehemu ya kile, na Inatajwa pia ni moja kati ya sababu ambayo ilifikia hatua ya kuweza ku break up kwa sababu Mama Dangote alionekana kumind sana that situation, Esma pia naye akamind sana that situation, lakini this time around eti Esma Khan anaonekana kuanza kutengeneza ushikaji wa karibu zaidi na mwanadada Hamisa Mobetto. Inaweza kuwa inaongea vitu vingi sana hii kwa namna ambavyo situation ilivyo, tunaelewana vizuri eh? Kwa nini kuwepo na urejeo wa Esma Khan kwa Hamisa Mobetto this time around, na urejeo wake sio tu kidogo, yani urejeo wa ku comment back to back, kuendelea kufuatilia page ya Hamisa zaidi ya mara moja, yani kuonekana yuko impressed katika sehemu ya mambo ambayo anayafanya Hamisa this time around. Kama unakumbuka pia baada ya kutuonesha mjengo wake mpya wa kupanga Hamisa, Esma pia alidondoka kwenye comment section kwenye IG ya Hamisa Mobetto na akatoa pia lot recommendation katika sehemu ya kile ambacho kilikuwepo. Sasa hebu jaribu kuconnect matukio, inakuwaje? Wakati huo pia tukio jingine ambalo linaanza kutengeneza reaction ya kitofauti zaidi kutokea kwa wadau wa muziki wa Bongo Flava na kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz ni nafikiri ni juu ya taarifa ile ya uzinduzi wa extended play ya mama wa mtoto mmoja wa Diamond Platnumz, namzungumzia Tanasha Donna Oketch all the way kutokea pale 254 nchini Kenya, ambako Diamond alihudhuria kwenye press conference, lakini ilipofikia kwenye tukio lenyewe majira ya usiku, jamaa akaomba udhuru, akasema kuna shida imetokea kibongobongo, kwa hiyo inabidi aweze kufika, na hiyo shida manake lazima afike yeye ili kuangalia namna bora pia ya kuweza kuitatua, otherwise hakuna pengine wanasema ule ustahimilivu mzuri wa yeye kuweza kutatua. Akadondoka Bongo na misha zikawa fresh zaidi. Sasa watu wakawa na connect matukio kwamba inakuaje, au mshikaji alikuwa amesha kula appointment pamoja na bidada Hamisa Mobetto kwa ajili ya kuja kufanya mambo yao mazuri and stuff, ili harakati zingine ziweze kuendelea. Though hizo ni connect dot ambazo zinaendelea kuzungumza ukweli wa tukio hili, licha ya kuwa watu wengine wanasema kwamba this time Hamisa hawezi akakubali kuweza kurejeana Diamond kwa sababu familia inaonekana kama haina habari katika eneo hilo, lakini wengine wanadai kwamba some comments za fans wanasema kwamba furaha ya Hamisa Mobetto ipo kwenye penzi la Diamond Platnumz, though kama Mondi ameamua kuweza kumrudia, usishangae kuja kushuhudia video nyingine nyingi na nyingi zaidi zikiendelea kulink zikizungumza kuhusiana na uhalisia wa mapenzi baina ya Hamisa Mobetto pamoja na CEO wa Records Label, the African Finest, East African Finest, Tanzanian Finest, Bongo Flava, Certified King. Namzungumzia Diamond Platnumz katika sehemu ya harakati ambazo ameendelea kuzifanya katika kuhakikisha anaipush tasnia ya muziki wa Bongo Flava, you just back of the net, katika hiki ambacho kinaendelea kuongea pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wa Grand. Sasa baada ya hii tag ya kumhusisha Hamisa Mobetto kurudiana na Diamond Platnumz, unajua mashabiki huwa hawaishiwi maneno. Nimejaribu kutumia nguvu na muda wangu kuhakikisha na pita pia kwenye Instagram account ya Hamisa Mobetto kwa ajili ya kuweza kujiridhisha ni kwa kiwango gani hii situation ipo. Though nimekutana na comment nyingi sana za baadhi ya mashabiki wakimuuliza Hamisa, wengi wao nafikiri ni wale die hard fans wake yeye, wakitaka kujua kuhusiana na ukweli ambao upo sasa hivi baina yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwamba vipi, yaliyomo yamo ama kuna nini ambacho kinaendelea. Comment nyingi sana zimeambatana zikizungumza Hamisa kuulizwa, lakini kuna wengine ambao wanaonekana kama is like hawajaridhishwa hivi na hizi situation ambazo zinaendelea kuwepo, licha ya kuwa naona kwenye last post yake ya Hamisa Mobetto akiwa kwenye picha nzuri, picha fulani hivi ya kiwango cha uturi kabisa. Mashabiki wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na ukweli juu ya situation ambayo ipo vizuri, na wengi wao pia wakimpongeza kuhusiana na uzuri ambao ameweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma katika sehemu ya tag zao ambazo zimeendelea kuwepo. Lakini mpaka sasa hivi hakuna reaction yoyote ambayo Hamisa Mobetto amejaribu kureact na kuweza kujibu kuhusiana na hiyo comment ambazo zimeendelea kuulizwa na fans wake wakitaka kujua ukweli kuhusiana na situation ambayo inaendelea kuwepo. Unaweza kuunganisha matukio katika hali ya kawaida. Esma Khan kuweza kurudi kwa Hamisa kutengeneza ushikaji apparently, lakini pia tukio la Chibu Dangote kutoka Kenya kwa mkewe kule ambaye tunamuita hivyo kudondoka Dar es Salaam kwa shida ambazo zilikuwa zimetokea, si ndio eh? Lakini pia wanasemaga kuna situation moja wanasemaga always wazazi huwa hawaachani.
Au sio? Wazazi huwa wanazinguana tu, lakini kuachana huwa waachani. Inaweza kuwa ni time nyingine unafikiri ya Hamisa na Diamond Platnumz kukumbushia kiporo yani, kwa sababu kuna mtoto ambaye anawaunganisha, kwa wao lazima tu watakuwa wanawasiliana in any matters, kwa maana ya masuala ya matumizi nini na nini na nini na nini. Sasa hii point of correction, kwa maana eneo la usahihisho la watu kuwa wanawasiliana, inaweza ikafikia hatua hadi wanaanza kukumbushia kiporo, sema bana, vipi bana, haya mambo yanakuaje bana, usipeperuke, usikae nje ya mstari. So situation inajaribu kuclick hivyo, na mmoja anaingia king, basi wanakumbushia kiporo na maisha mengine yanakuwa yanaendelea kuchukua nafasi yake zaidi. By the way, kwa fact ambazo tumekupatia kwako, unafikiri zinaongea nini? So unaweza ukashare na sisi comment yako, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Na enough respect sana kwa wale wote ambao mmeendelea kuwepo, na nikwambie tu na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki. One more time, one more time, one more time, wagwan.